Nitaenda tu. Kupeleka, akanipeleka, akanifanyia kila kitu, hakuna kitu niliguza, kila kitu alinifanyia.
Mm.
Si kama walikuwa wameongeaga na binti yake nini na hiyo wakubwa wenye wanatafuta watu sijui.
Mhm.
Nikapelekwa. Haya, kupelekwa mpaka huko tukafika. Haya, mi nikaonyeshwa mwenye mahali naenda kazi, nikaendelea tu kazi mzuri mzuri kama mwezi 2 Saudi, mzuri kabisa.
Huko tu Saudi. Mm.
Nikasema ai, sasa nikamuuliza watu huko, ati watu ati tupatage pesa watu wangu wapumzike, ni wapi huko? Kaniambia wewe ukikubali nitakuonesha. Nikamwambia si uniambie ni wapi. Akaniambia kama utakubaliana na kanini ya devil worship utapumzika. Nikamwambia woi, mimi hiyo siwezi. Mimi mambo ya devil worship mimi sitaweza.
Mm.
Sitaweza kabisa. Na kama ni hiyo nusu nikamaliza, alafu mwezi mmoja hiyo ingine nikarukia.
Mm.
Sasa ndio nilianza kujikuna mguu. Kujikuna mguu. Lakini nikitoka hapo nisikia kwanza, nasikia mwili ikiwa joto, ni kama damu inakimbia, kichwa inaniuma, sitaki kusikia kelele, sio hivyo.
Mm.
Yaani sikuwa na amani. Haya, bado nilikuwa naota manyoka, ninaona manyoka, ninaona mtu anakuja ananilalia, huyu mtu anakuja analala na mimi. Haya, anakuja saa ingine ni kama ninaangushwa huku kwa mashimo huku, ndio maneno au aniongezee mashida zingine kuliko ile nilikuwa nayo.
Wa mambo mingi. Mm.
Mimi sababu ni Mungu, yeye ndiye aliniumba na akanipea huyo mtoto, na alijua sababu ya kuniumba na huyo mwingine atuponye tu. Mimi kinonda watu wananiambia ni kansa,
Na daktari wamesema si kansa.
kama daktari anasema ni mshipa imejikunja. Sasa nashinda ni wapi? Mtoto ndio ule anapimwa hakuna ugonjwa, kupimwa amepimwa hana ugonjwa, kutetemeka tu, kutetemeka tu. Saa ingine ana
Halo, habari yako mam?
nzuri sana.
Nafurahia unajua nikikuona naona kama ni mamangu.
Hata mimi nimefurahia.
Nikikuona naona ni mamangu, nimeketi na yeye hapa. Sasa ningeomba, mimi naitwa Mercy, huwa naweza kusikiza hadithi za watu waweze kujieleza, maana watu wanapitia hali ngumu, na kupitia kujieleza pengine Mungu atafungua njia kwa namna yoyote. Sasa kabla tuweze kuendelea, ningeomba utuambie unaitwa nani na unatokea eneo gani?
Mimi naitwa Hellen Aruoto.
Mhm.
Mimi ni mzaliwa wa Laikipia.
Mhm. Aroto ni jina Arwato.
Aruoto. Aruoto.
Arwoto
Aruoto ni jina ya baba yangu.
ni jina ya kilugha gani?
Ya Kiturukana.
Ah.
Kiturukana ya.
Ah. Sasa Hellen, maisha yako inaanzia wapi?
Maisha yangu, kusaliwa kwangu, nilisaliwa kwa jamii ya kuhamahama.
Mhm.
Jamii ya kuhamahama walikuwa na mang'ombe.
Mm.
Tunakaa hapa miezi 3 kama tunatoka Laikipia. Sana sana walikuwa wanatafuta, wanaenda wakitafuta nyasi.
Mhm.
Haya, tunakuja la Girigiri hapa Naivasha, tunarudi bado tunaenda mpaka Nanyuki, tunatoka Nanyuki tukarudi tena bado hapa.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata tulienda mpaka huku Suswa.
Mhm.
Fika Suswa, after hapo tukihamahama, ng'ombe zinaenda zikikufa tu kwa barabara, sababu mzazi hakuwa anatuacha sisi.
Mhm. Mlikuwa wengi?
Tulikuwa dada wawili na vijana wawili, lakini hata sipokuwa kijana mmoja alikufa na huyo mmoja akapotea mpaka leo hatujuagi hata aliendaga vile tulihamaga, tuliendaga Suswa, alipotelea huko, hatujui mahali aliendeaga, lakini tunaomba tu Mungu ataweza kumlete.
Watoto wanne? Mhm. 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 Mhm.
Haya, kurudi tukarudi Laikipia, kurudi Laikipia.
Mhm.
Sasa hapo ndio mzazi baba sasa akagonjeka.
Mhm.
Babangu kugonjeka, aligonjeka ugonjwa ya kansa
Mm.
ya huku, aligonjeka ugonjwa ya kansa ya tu ya shingo,
Mhm.
akakufa. Bahati mzuri ya mbaya akakufa.
Mm. Mm.
Tukabaki na mama. Kubaki na mama, mandugu ya baba wakachukua mali ambayo baba alikuwa nazo, sababu liwachiwa mama, wakachukua na nguvu.
Mm. Mhm.
Hata si kuchukua tena nguvu vile, ilikuwa vita. Kakuwa ni kama wanataka kurudisha mama warithi yeye kama
Mm. Oh, ile mambo ya kurithi watu mtu akifiwa.
kurithi akuwe bibi sababu ndugu yao ameenda, warudishe mama akuwe ni bibi yao.
Mhm.
Mama vile aliona hivyo, mama akatuchukua, sababu ilikuwa ni vita kali sana.
Mhm. Mhm.
Mama akatuchukua tukarudi Giligili.
Mhm.
Rudi Giligili ndio mama akaanza kuchoma makaa huko, choma makaa. Nikakuwa tu mimi ndio nilikuwa wa kwanza, akakuwa mwerevu, nikaona niko mwerevu tu kiasi, naona tu vile kunaendelea yote.
Mhm.
Haya, tukaona mama akaona maisha imekuwa ngumu huko, tukakuja Naivasha hapa sasa.
Yeah.
Kuja Naivasha, tukakuja mahali kunaitwa Karakta.
Saa hiyo nyinyi bado ni wasichana wadogo. Bado uko mdogo sasa uja.
Haya, bado niko mdogo tu, msichana tu mdogo.
Mhm. Mm.
Na unajua wakati ya zamani si kama sasa watoto wa saa hii wanajua maneno sana.
Mm. Eh.
Nilikuwa bado sijaelewa, sababu hata hakuna shule, hata nasari hatukupelekwa, kuna mtu angetupeleka.
Mhm.
Tukakuja hapa, mama akaendelea kufanya kazi ya kuchunga.
Mm.
Sasa hapo ndio mama alianza kutulelea hapa Naivasha Karakta huko, mpaka tukakuwa watu wazima.
Mhm. Yeah.
Watu wazima. Sasa mi nikapata mchumba hapa kaole.
Saa hiyo mlikuwa mnasoma? Masomo mlisoma?
Hata nasari hatujaienda sisi.
Mm.
Hata sijui kalamu inashikwaje, hata hatujui kabisa.
Mhm.
Sasa unaweza enda upitie mahali ambaye kunaandikwa umbwa kali, nasikia uume tu. Sasa nikapata mchumba mimi, sababu ya ile shida ilikuwa kwetu, mimi nikaolewa tu.
Mhm. Mhm.
Kuolewa, ule mtu kumbe alikuwa na bibi wake, alikuwa bibi alikuwa ameenda kijana tu, lakini si kijana sana, alikuwa katikati, sikujua kama ako na bibi.
Mhm. Mhm.
Tukakaa tukakaa, nikazaa mtoto mmoja. Sasa mtoto mmoja, ule bibi akakuja. Kukuja alinikuta mimi mwenyewe nilikuwa kwa nyumba, mwanaume alikuwa ameenda kutafuta, sababu naye alikuwa anachunga, alikuwa ameandikwa kazi ya kuchunga shamba ingine huku pande ya Karakta hiyo, alikuwa watchman.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kukuja akaniuliza, wewe, nikamuelezea. Akaniuliza mzee ako wapi, nikamuelezea. Akaniuliza kwani hakukuwa anakuambia ako na bibi? Nikamwambia mimi hakuniambia, mimi hakuniambia kama ako na bibi.
Mhm.
Haya, mimi ndio hakuwa ati vita vile.
Mhm.
Kamwambia, akaniambia mimi ndio bibi yake, nikamwambia ni mzuri.
Mhm.
Akaniuliza anakujaga lini, anakuja saa ngapi?
Mhm. Mhm.
Mimi nikamuelezea anakuja saa fulani, anakuja kama saa 11,
Mhm.
saa 11
Mhm.
ya asubuhi.
Mhm.
Umesikia?
Yeah.
Anakuja asubuhi. Akuja kukuja, ikakuwa vita kali sana, kwa sababu sasa ule bibi anataka mimi nitolewe, yeye arudi wapi?
Mm. Mhm. Kai.
Kwa nyumba yake.
Mm.
Mi nikaona hapa mimi sitaweza, kulingana na vile nilikuwa nimeona anti yangu, dada ya baba yangu, alikuwa akiteswa na hiyo mambo ya wanawake, sababu bwanake alikuwa akioa wanawake.
Mhm.
Nikaona hapa mimi
Utaweza.
sitaweza. Mtoto mmoja na nimetoka kwa shida, nikifikiria shida imeisha, kumbe tena narudi kwa shida.
Mhm.
Mimi nikatoka.
Mhm.
Mimi kutoka tukaenda, mama yangu tu akanitafutia kazi ya maid, na huyo mtoto tu mmoja, nilikuwa na mtoto mmoja, fanya kazi ya maid.
Mhm. Mhm.
Mamangu akichunga ng'ombe, tukakuwa tu tunasaidiana.
Mhm.
Msichana tu ni ule ule tena, nikadanganywa na mwingine, kaolewa tena.
Mhm.
Si kudanganywa, ni mapenzi mama.
Sivyo tu ukasahau ile shida ulipitia.
Mapenzi hufanya mtu anasahau.
Nikaenda tena kwa huyu, lakini huyu hakukuwa na bibi, alikuwa ni mtu wa sasa.
Mhm.
Huyo ndiye alikuwa maneno, futa bangi, kunywa pombe.
Mm.
Hey, huyo sasa ndiye alikuwa moto.
Mm.
Akisema sasa anakuja kama ninachelewa kwetu, anakuja na hata asemi kuuliza, yeye anakuja tu kutupiga hata mama.
Mm. Na mamako
Sasa huyo na kupiga mpaka na mama mpaka nani, anatupiga wote.
we
Huyo sasa tukasema hakuna.
aheshimu mama mkwe.
Sasa ilikuwa inabidi mpaka tukaenda kwa chief, kwanza polisi. Alafu sasa polisi wakatuambia kwa sababu hii ni kesi ya ni familia, muende kwa chief.
Mm.
Tukaenda kwa chief. Kwenda kwa chief, hiyo chief tukaelezeana, chief akatupatia barua.
Mhm.
Kila mtu akaandikiwa barua yake.
Mhm.
Mkitaka kurudiana nikatazi nyinyi, lakini saa hii mimi kwanza mkae kila mtu atulishe hasira yake.
Gani?
Kutoka hapo sasa mimi nikasema ai, mambo ya kuolewa hapana.
Mhm.
Nikachukua miguu, nikapatana na mama mwingine, akaniambia unataka kwenda Saudi? Nikamwambia ndio.
Alikwambia kwenda Saudi?
Huyo mama sasa tukapatana after kutoka kwa huyu mama mwanaume, sasa tumewachanisha na chifu huyu.
Mm.
Nikamwambia ndio. Nikamwambia si unaona ile shida tuko naye hapa, ningependa sana. Akasema utaweza? Nikamwambia nitaweza, wacha nitaenda tu. Kupeleka, akanipeleka, akanifanyia kila kitu, hakuna kitu niliguza, kila kitu alinifanyia.
Mm.
Si kama walikuwa wameongeaga na ajenti yake nini na hiyo wakubwa wenye wanatafuta watu sijui.
Mhm.
Nikapelekwa. Haya, kupelekwa mpaka huko tukafika. Haya, mi nikaonyeshwa mwenye mahali naenda kazi, nikaendelea tu kazi mzuri mzuri kama mwezi 2 Saudi, mzuri kabisa.
Huko tu Saudi. Mm.
Nikasema ai, sasa nimefika mahali nilikuwa nimeenda, sasa nimefika.
Mm.
We, wacha mambo itakuja. Nilikuwa naambia wasee, mzee, mama mzee hivi, mama mji iko na mzee mama, yani nilikuwa namuosha, mimi nilikuwa napatiwa kazi ya kuosha yeye.
Upate boma iko na watu wangu watoto. Mm. Mm.
Sasa na kumtoa pambas, sababu angejiweza.
Mm.
Nilikuwa namtoa pambas, akitaka kulalishwa, akitaka nini, akitaka chakula, mimi ndio nilikuwa nampea. Haya, kumaliza hivyo nikaona miezi ikafika mwezi wa 3 hivi, miezi 3 sasa, kaona ule mama ameanza kugeuka
Mm. Mm.
ule mama. Kumbe ule mama sijui alikuwa anataka nifanye nini, sikujua. Kaona ameanza madharau, ni kama kunitishia mimi. Mimi nikaona hai, mimi sitakaa hapa.
Mm.
Nikatoka, nikaenda nikatafuta nini ya huko, hawa wenye wanasimamia watu huko, agent ya huko, mimi nikaenda mpaka huko.
Agent.
Sasa huyo kufika huko ni mzuri, bahati ya Mungu, huyo akamuita. Mimi akaniambia utarudi huko, nikamwambia mimi sitarudi huko. Mimi nataka kurudi nataka kurudi nyumbani.
Nyumba. Hata hukutaka ubadilishiwe boma, kwani huyu mama alikuwa anakufanyia nini?
Huyo mama alikuwa ni kama alikuwa na kitu alikuwa anataka nifanye, sababu iko marumu ingine alikuwa ananiambia hapo, hii room nataka kukubaliana na mimi, nataka uoshage hii marumu.
Mm.
Sasa nashindwa ilikuwa nini kwa hiyo marumu, ananiambia nafaa ningekubaliana na yeye na aniambii ni nini, ningekubaliana na yeye nioshe hiyo marumu.
Mm.
Sikujua ni nini iko ndani.
Mhm.
Mimi nikaona hii rumu ninaambiwa nioshe, si ile vitu inasemekanaga. Mimi nikakataa. Nafikiri hiyo kitu ndiyo alikuwa ananichukia naye kwa sababu nilikataa.
Mm.
Sikujua ni nini alikuwa ameziweka kwa hiyo room, kwa hiyo room. Mimi nikakataa. Mimi nikaenda kwa agent hiyo nikamwambia, ai, mimi hiyo kitu ananiambia ati nitakuwa naosha, kama nitakubaliana na yeye nitakuwa naosha hiyo marumu. Mimi nikakataa.
Mm.
Ndio huyu nilijua, sababu nilikuwa nasikia ila uoshe nyoka au uoshe hiyo masanamu iko huko.
Mhm.
Mimi nikakataa. Na hata nikiwa huku bado tu mwili ilikuwa nasikia Kufika huko nilisikia mwili yangu imegeuka.
Mm.
Kasikia mwili yangu mnyonge, vitu zinaniumia kwa mgongo huko, sio hivyo.
Mhm. Mm.
Nasikia kisunguzungu, nashindwa kwani nini iko hapa?
Mm.
Saa ingine nikikaa nasikia kiuoga kinanishika damu, nashindwa nini iko hapa.
Mm.
Na nilikuwa nimepigiwa dini, nasikia wenye wanaenda huko wasema ukipeleka ukiberebere huko au kuuliza uliza vitu, wanatupaga mtu kwa gorofa, wanaangusha mtu chini chini.
Kai. Mm.
Sasa mimi sikuwa nataka kuuliza ni nini iko huko, nisirushwe huko.
Usirushwe. Ehe.
Sasa mimi nikarudi, mimi nikarudishwa.
Mhm. Mhm.
Kurudi shida bado haijaisha ile. Kakuja hapa Naivasha, kachukua na mama mwingine tu.
Uliamua hiyo kazi iishe.
Mimi sitaki, hata hakuna siku mtu ataniambia enda Saudi niende, hata kama inamwaika kama mvua, mimi siwezi enda huko.
Mhm. Mhm.
Karudi Naivasha, nikarudi Kenya. Kurudi Kenya nikakaa kaa, mama mwingine sasa ndio akakuja akasema, iko mama anataka mfanyikazi kama unaweza.
Mhm.
Nikamwambia anakaa aje? Akaniambia ni sio mama mbaya vile.
Mhm.
Kakaa kaa, nikaambia mama naye sababu ya stress sasa, mashida ni mingi, mama hakuwa anasikia mzuri vile.
Mhm.
Kaambia mama, kwa sababu acha tu niende, we baki na nini na mtoto, mimi wacha niende. Kuenda kafanya kazi nyumba tu, ni kazi ya nyumba, mama anaenda, sijui alikuwa anaendanga na mzigo, anaenda na malori mpaka Uganda, sijui wapi huku, alikuwa anaenda na mzigo sana sana.
Mhm. Mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Mama,
Ah, ehe.
si baba, mama mwenyewe.
Mm.
Sasa baba alikuwa anakuja, wanaenda tu. Baba hakuwa anakuja sana, sijui alikuwa akifanya kazi wapi, anakuja tu anaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa mama ndiye alikuwa akienda sana na malori, anapeleka vitu sijui wapi Uganda, sijui huku ng'ambo huko, sijui kunaitwa Sofia ni wapi huko.
Mhm.
Sasa mimi nabaki. Haya, sasa kamaliza miezi 4, alikuwa akinilipa mzuri, tunakaa mzuri.
Mm.
No, sasa akirudi vile ilifika after kama miezi 5 imefika, akaanza sasa kama kutaka kunipiga piga, anachukua miko ananiambia, wewe si nimekuambia ufanye hivi, ananigonga kama huko kwa mabega, au ananigonga kichwa, au ananigonga mkono.
Mm.
Kama ni kitu nilikuwa naye kwa mkono, si lazima uachilie, si lazima uachilie hiyo kitu iende ianguke.
Mhm. Mhm. Mm.
Kashindwa, ai, hii ni nuksi gani iko? Haya, huyo mama akaniambia, wewe si uko na shida? Nikamwambia shida ninayo, lakini haitafanya nikue nina shida, lakini sio ati unipige sababu nina shida hivyo, unanigonga na miko hivyo.
Mm. Mm.
Kaniambia wewe uko na shida, mimi nataka iko mahali nataka twende upatage pesa watu wako wapumzike.
Mm.
Nikamuuliza wapi huko? Ati watu ati tupatage pesa watu wangu wapumzike. Ni wapi huko? Kaniambia wewe ukikubali nitakuonesha. Nikamwambia si uniambie ni wapi? Akaniambia kama utakubaliana na kanini ya devil worshiper utapumzika. Nikamwambia woi, mimi hiyo siwezi. Mimi mambo ya devil worshiper mimi sitaweza.
Mm.
Sitaweza kabisa. Na kama ni hiyo mimi siwezi. Mimi hata afadhali niende nyumbani.
Mhm.
Devil worshiper. Na hata kwetu mimi sijaiona hata mtu hata kwetu watakagi mambo ya kuwa uganga.
Mm.
Mimi sitaki, siwezi sitaka. Mimi nikatoka. Akaniambia, nikatoka mahali yako hapo. Nikaenda nikakaa chini, nikaambia Mungu, yaani mahali naenda yote ni shida tu, mahali naenda tu ni shida. Haya, nikakaa, nikakuja jioni tukiwa kwa meza, nikamwambia mama fulani, mama Kamau, mimi nataka kwenda nyumbani. Mimi sitaweza hiyo maneno unaniambia kwenda kwa devil worshiper.
Mhm.
Hiyo siwezi kabisa.
Mhm.
Haya, akaniambia kama wewe uwezani naye na uko na shida, nikamwambia siwezani kabisa.
Mhm.
Haya, mimi akanipatia pesa ya pesa, alikuwa akanipatia pesa nusu.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa, kwa sababu mimi siwezi kaa hapa na sijui vile huyu mama anafikiria na mimi akisema tuende kwa devil worshiper.
Worship.
Haya, mimi nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani Nikamaliza hiyo mwezi. Kurukia mwezi wa pili hivi, yani tuseme hiyo ni mwezi wa tano, wa sita, nikiwa kwa hapo nje nikasikia kujikuna.
Mm. Mm.
Nikasikia kujikuna hapa hivi vile mtu anajikunaga hapa hivi.
Mm. Mm.
Kasikia kujikuna. Ai, nikasikia kujikuna, najikuna kabisa, inawaka kama moto.
Mhm. Mhm.
Ha?
Mhm.
Kujikuna kama moto sasa nikaanza, mwili ikaanza sasa. Mwili yangu ikaanza kuniuma sasa. Mwili yote imeanza kuniuma. Haya, sasa ndio hiyo kinonda ikaanza.
Mm.
Kinonda iko pesa ya kwenda hospitali hakuna. Kinonda sasa ni kununua madawa ya kumeza uchungu. Haibadiliki.
Mm.
Vile inaamka leo sio ndio vile itakuwa. Vile leo iko, kesho sio hivyo, inaenda ikiongezeka, ikiongezeka.
Mm.
Hii kinonda iko na miaka 18 saa hii ikiwa hapo kwa hiyo mguu. Miaka 18 kama silali usiku na mchana.
Mm. Mm.
Hiyo naiona hapa usiku na mchana. Hata nikiingisha kwa maji, hiyo kinonda nikiingisha kwa maji hivi, hiyo maji inakuwa moto.
Mm.
Naweza ogea hata mwili. Vile ziko hivi hata inakuwa moto.
Ati maji inakuwa moto. Mm.
Hata saa hii tunaongea na wewe hapa, inawaka moto hii mguu.
Mm.
Inaniuma kabisa vile tunakaa na wewe hapa hivi.
Mhm.
Sasa imeniaffect, inaniaffect mpaka hapa hivi kwa kiuno, mpaka kwa mgongo, inaniumanga hivyo.
Mm.
Na mimi sikuwa na shida nikiwa kwa huyo mama. Hiyo shida vile tu nitoka kwake, ndio hii shida ilinianza mpaka saa hii mara
Na ngoja kwanza turudi nyuma. Huu mama akikwambia mambo ya kukuingiza kwa devil worship, kuna kitu yoyote maybe ulikuwa unaona pale nyumbani kwake uelewi, kuna mambo ilikuwa inatendeka pengine pale uelewi ama?
Ile kitu nilikuwa naona kwanza, pole nimesahau, kenye nilikuwa naona hapo, mimi sijaiona paka saizi hii, paka saizi hii.
Mm. Mm.
Iko paka saizi hii hapo kwa hii nyumba, na si paka mbili, ni tatu.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo paka tatu, yeye mwenyewe ndiye alikuwa akisipea, sijui alikuwa anasipea nini paka tatu, na yeye tofauti tofauti, iko nyeusi, iko inakaa sijui ni kama brown, sio hivyo, imechanganyika changanyika.
Mm.
Na hiyo paka ukienda sasa, mimi hakutakaka nione, lakini mimi nilizionanga.
Mm.
Niliziona na nikaomba Mungu sana, nisema kanaga vitu kama hii mawingu, viungu hizi ukiangalia huwa inakuaffect. Mimi nilisiona hiyo vitu kabisa.
Mhm.
Amefungia kwa room nyingine iko hapo karibu na mlango ya kutokea. Sasa alikuwa anafungua hapo.
Mm.
Sasa sijui alikuwa anasipea nini, sikujua. Lakini mimi mwenyewe nilisiona hiyo mapaka.
Mm.
Niliziona hiyo mapaka. Sasa ndio nikauliza, oh, ndio huyu mama ananiambia nirudi kukumbuka nyuma, au hii vitu ndio hii mama alikuwa ananiambia kama nitakubali, sababu niko na shida, niende kama ninaweza kuingia kwa devil worship. Mimi nikamwambia devil worship hapana.
Mhm.
Mimi sababu nilikuwa nasikia devil worship, ukiingia devil worship hakuna kitu, hiyo ni vitu ya mashetani, hakuna kitu unaweza pata, hiyo ni kama kumaliza familia yako, hata wewe mwenyewe inakumaliza.
Mm. Mhm.
Mimi nikasema mimi sitaingia hiyo nini kwa hiyo vitu, hata kama nina shida mimi siingii kwa hiyo vitu.
Mhm. Mhm. Unasema ulikaa muda gani ndio sasa uanze kugonjeka after umetoka kwa huo mama?
Nilikaa mwezi, nilitoka kama mwezi ikiwa nusu, ikiwa miezi 4, nikatoka mwezi ikiwa nusu, nikakuja nikakaa mwezi moja.
Mm. Mm.
After hiyo nusu nikamaliza, alafu mwezi mmoja hiyo ingine nikarukia.
Mm.
Sasa ndio nilianza kujikuna mguu, lakini nikitoka hapo nisikia kwanza, nasikia mwili ikiwa joto, ni kama damu inakimbia, kichwa inaniuma, sitaki kusikia kelele, sio hivyo, yani sikuwa na amani.
Mm.
Haya, bado nilikuwa naota manyoka, ninaona manyoka, ninaona mtu anakuja ananilalia, huyo mtu anakuja analala na mimi. Haya, anakuja saa ingine ni kama ninaangushwa huko kwa mashimo huku ndani, naona niko kama niko mahali mbali, naangushwa huko chini.
Mhm.
Ai, mimi hiyo kitu ikanisumbua, ikanisumbua sana.
Mhm.
Nikokuwa naota hiyo vitu kabisa. Saa ingine nakimbishwa ni kama nyati, si kama nyati, kiboko, si kama kiboko. Hizi maumbwa Kwanza mapanya nimeota panya zinanitambilia ndoto.
Ndoto zako hakukuwa na ndoto ya kawaida, ni ndoto tu za unaona kitu inakukuta.
Hakuna ndoto, hakuna ndoto yangu ilikuwa mzuri yote, mara mapanya, mara hii chura, mara hii kinyonga hii inatembea juu ya miti. Hiyo kinyonga zinakuja zinatambaya.
Kinyonga,
Saa ingine
naogopa hiyo kitu.
natambanga huko.
Naiogopanga.
Kinyonga inanitembelea.
Mm.
Haya, hii nini nyoka hii kubwa inasimama hapa juu, inaniinamia, inaniangalisha kichwa hivi.
Mm. Mm.
Kinyoka kubwa kabisa.
Mm.
Ilikuwa nyoka kubwa kabisa. Nilikuwa naangalia hiyo vitu nashindwa, ai, hii ndio vitu watu wanaabudu kweli. Na ndio huyu alikuwa anataka niende, nikajua tu ni Yesu, sababu mimi hiyo shida sikukuwa naye. Sikuwa na hiyo shida hata kidogo. Sikuwa na hiyo shida hata.
Mm.
Nikajua hiyo shida ni ya huyu mama ndio amenini.
Lakini pia Saudi, si uliambiwa kuhusu rumu fulani na ukakataa na haukugonjeka.
Hata huko nilikataa. Huko siku sasa mimi hapa nilishindwa hapa, kwa nini niligonjeka?
Mm.
Au ni vile hii vitu labda najua labda ule vile ule alikuwa ananikataza ile nini iko marumu alikuwa anataka nioshe, lakini hakufunguanga.
Mm.
Huyu alikuwa anafungua.
Mm.
Mimi nilisiona ile vitu zake, nilisiona mzuri sana.
Na Saudi pia hukukaa.
Sikukaa huko, hata huyu sikukaa hata kwa huyu.
Mm.
Sasa ndio nikuja nikiwa mgonjwa, hata mwili hata mpaka saa hii sikiagi mzuri. Mimi hakuna saa nakaaga chini masaa mingi, nasikia tu nilale, mwili inanihuma, mwili inanisumbua, kugonjeka saa yote.
Mm.
Kuna saa niko na raha. Kwanza
Wakati huo, wakati ulianza hizo mashida za mwili, ulitafuta pengine daktari, ukaenda kwa daktari akuone?
wakati nilienda kwa daktari walikuwa wananiambia ni malaria.
Mm. Mhm.
Hakuna saa daktari anajua mambo ya manini kuliko nini, akaniambia ni malaria.
Mm.
Napimwa mpaka damu. Kwanza walikuwa wanatangulia HIV, alafu sasa wanarudi wanapima pressure, alafu wanarudi wanapima sukari, naambiwa sina hizo vitu.
Mhm.
Lakini hao wanasema ni malaria. Ni malaria. Na mimi mwenyewe nasikia vibaya kabisa.
Mhm.
Kichwa kwanza ilikuwa inaniuma, nikilala kama ni leo naamka kesho. Kama ninalala kama yani tuseme si nililala leo jioni, tuseme ni jioni, ninaamka kesho jioni.
Mm. Ah.
Kichwa hakuna kuamka, kichwa inaniuma. Kichwa inaniuma kabisa. Na nilikuwa naomba Mungu, napenda Mungu sana kuomba.
Mm.
Hiyo kitu hata saa hii bado mimi haijaniisha hapa. Kwa hapa mbele kuumwa na kichwa.
Kuumwa na kichwa.
Hata macho haioni vile saa hii tuko naye hapa. Macho huwa yangu macho inakaaga ni kama iko giza sababu ya kichwa kuniuma. Tukaenda hivyo, kijana yangu huyu tu akagonjeka. Kijana amegonjeka, ako na miaka 8 kwa nyumba.
Akifanya nini?
Amegonjeka, hamkagi chini. Mtoto hamkagi chini, mimi ndio mwenye kutoa choo. Hata saa hii tukiwa na wewe hapa hivi, mimi ndio huwa namtoa.
Mama, vile unachuchumaa hivi unaenda na shida za mguu hivi, bado uko na mtoto mgonjwa kwa nyumba.
Niko na mtoto mgonjwa kwa nyumba, ako saa hii nafikiri na miaka 21 hivi.
Na shida ni gani?
Shida mtoto alianza tu, mtoto akaanza mwili kuisha nguvu na kutetemeka. Saa hii hata tukienda na wewe kwa nyumba utaona tu anatetemeka na macho kutoa nje. Kutoa nje. Hata wenye walikuwa wanakuja kuniangalia wananiambia huyu mtoto ni kama ako na maroho hizi za kutupia. Mimi nikasema mimi sijui kwa sababu
Ushawahi tafuta mchungaji, lakini ni mgani yake siku hizi vile ni waongo.
sasa ni mgani wanabii wa uongo wamejaa huku, ni mgani, ni mgani? Mimi hakuna, sijatafuta. Sijatafuta. Tukienda naye kwa nyumba, mtoto namtoa choo, mwaga namuosha, mtoto mwanaume mzima namuosha.
Mm.
Ako kwa nyumba hata saa hii. Haya. Sasa hata hii mguu yangu nikienda mahali hakuna mtu ananipea kazi. Watu wote wanasemaga ni kansa ninaye.
Na si kansa.
Hakuna, na si kansa.
Ulipimwa kidonda iko?
Sasa wakati nilienda kwa hospitali hapa Naivasha, waliniambia hii ni msipa imejikunja hii.
Mm.
Hii ni msipa imejikunja.
Mm. Nimejifunza. Mm.
Sasa nikaambiwa nitafute pesa ya kupiga picha.
Mhm.
Na mimi mwenyewe sina pesa, sina kazi, sina wapi.
Haya, saa hii tuko na wewe hapa, huyo mtoto ni mgonjwa, anatetemeka tu, hatujakula, hakuna kitu amekula kutoka asubuhi.
Uko tu na mtoto mmoja
Niko tu na huyo mtoto mmoja
ule ulipata tu kwa ile ndoa.
kwa ile ndoa moja tu. Mimi sasa sijui hata kulifanyika nini, ni mmoja tu ako hapo na ndiye ameharibika, anatetemeka, hawezi kusimama. Mimi ndio huwa nampendua alale na upande, sababu sasa anapenda kulala na pande ya mgongo hivi.
Mm.
Sasa mimi ndio huwa
Na sasa si atapata zile vidonda za kulala.
sasa mimi nampenduanga, huyo nampendua kwa sababu akilala hivyo hata hiyo mgongo haitaweza kukaa chini.
Oh. Hata hizo vidonda ndio mbaya zaidi.
Hawezi kaa chini ajikunje, kwa sababu sasa akilala hivyo mgongo itakaa imejinyorosa tu.
Mm.
Sasa mimi nampenduanga, namwambia, saa ingine namshikilia, tunatembea hapo ndani hivi, namtembea hapo ndani. Haya, kumaliza hivyo, kazi sina, sina nini, sina mtu wa kunisaidia, mguu ndio hii inaniuma.
Mm.
Ikianza saa hii hata mimi silalagi, na hata nasikia ikifika jioni nasikia kumekuwa usiku. Kwa nini? Sina nyumba wenyewe inadai hiyo nyumba, niko na miaka 2 nyumba, mwenyewe anakaa Kinango.
Mm. Mm.
Sasa alisema deadline ni hii mwezi wa 11. Alisema mama, nimekusaidia ya kutosha, sasa wewe utatoka tu kwa nyumba yangu, nimekusaidia ya kutosha. Sasa anaongea, kuongea anaongea, lakini anaongea ulimi na sita sita.
Huo kijana anaongeanga na alianza hivyo tu hivyo juu.
Alianza tu kutetemeka kama malaria hivyo tu, alianza kama malaria, tetemeka tu, nasikia mbaya, nasikia mbaya, nasikia mbaya, hapo miaka 8 akiwa hapo.
Mm. Mambo na shetani anakupiga vita vibaya.
Ni shetani, mimi nilijua tu ni shetani.
Uliwahi rudi kwa ule mama pengine kumwambia vitu zenye unapitia? Ule mwenye alikuwa amekuandika wa mwisho wako,
Mama huyu, woi, mimi sikurudi, mimi sijarudi, sijarudi kabisa, sijarudi, sijarudi. Hata siwezi tamani kurudi huko. Kama Mungu angenifungulia njia nipate tu maombi mahali, au Mungu tu mwenyewe aniponye, yeye mwenyewe. Mimi sioni maombi iko sasa, sioni maombi iko.
Mungu tu akuponye juu unajua shida, utaambiwa, utaenda kwa kuombewa, uambiwe sijui hivi, uambiwe mambo mingi.
Mungu mwenyewe aniponye. Niambie maneno au aniongezee mashida zingine kuliko ile nilikuwa naye.
Mm.
Mimi sababu ni Mungu, yeye ndiye aliniumba na akanipea huyo mtoto, na alijua sababu ya kuniumba na huyo mwingine atuponye tu. Mimi kinonda watu wananiambia ni kansa.
Madaktari wamesema si kansa,
Kama daktari anasema ni mshipa imejikunja, sasa nashinda ni wapi? Mtoto ndio ule anapimwa hakuna ugonjwa, kupimwa amepimwa hana ugonjwa, kutetemeka tu, tetemeka tu. Saa ingine saa ingine masikio inapotea.
asikii.
Nikimuita sababu iko kanyumba hapo nilikomboa yake na yangu hapo. Na sasa hiyo nyumba ndio inafanya ifike hii madeni, tuko na deni ya, yani tuko na miaka 2 bila kulipa.
Mm. Hata huyo mtu anaelewa.
Hata huyo mzee mimi namuombea Mungu sana. Miaka 2 naye atakuweka kwa nyumba yake miaka 2.
Mm. Hakuna, hakuna hata mwezi, kuna wenye hata mwezi 2 iwezi.
Miaka 2 nyumba. Miaka 2. Mungu tu atambariki.
We, pole mama.
Hiyo hata wacha na hivyo, anakujaga akikuja hata anakaaga kama miezi 3, akikuja akiangalia vile tunakaa anarudi mfuko. Hebu maji huyu mzee anarudi mfuko.
Mm.
Huko huwezi patio kazi. Nikienda kuomba kazi kama kuosha vitu huyu kama ni kama sasa wamama kama hao, kama sasa ni kama hii land.
Mm.
Ukienda kuomba huyu anaambia mzee unakaribisha huyu hapo na unaona ako na kansa. Kwani hebu mwambie akufunulie hiyo kinonda uone. Unaona sasa? Sasa wewe ukiwa mtu mzuri unaniambia, unajua huyu ameniambia wewe nisikupee kazi, wewe una kansa. Sasa unaona hiyo kitu inakuweka uchungu roho. Na kama ingekuwa ni kansa, kansa inatokaga hivi, ingekuwa imenikula imenimaliza.
Aki
Mimi
18 years kama uko na ugonjwa ieleweki.
miaka 18 mtoto
Unajua heli hata ule ako na virusi anajua niko na virusi nitameza dawa na niendelee na maisha.
virusi na anaendelea na dawa.
Ama uende tu daktari akwambie ugonjwa ni hii.
Tunaanza kutibu, lakini sasa kutibu ugonjwa iishi.
Sasa hii ni kama unaona sasa ile inaanza kuniuma, ni kama iko kitu inaumaga, inauma hivi, inauma hivi, inauma hivi, inauma hivi, inauma hivi. Nifungue au niwache tu kwanza?
Ukifungua tunaweza kukatazwa na nini wenye video.
Oh, atakataza.
Video inaweza leta maneno, najua tutaki ilete maneno. Acha tu kwanza ikae hivyo. So haja yako kubwa sana ni at least mupate mahali pa kukaa sasa, ile ama mahali mtu anaweza mnaweza kaa, maana sasa miezi mnaenda kufungiwa kutolewa pale.
Unaenda kutolewa kwa mwezi wa hiyo 11 tunatolewa pale, na hata siwezi kukasirikia ule mzee kwa sababu ametusaidia. Mimi ni kumwombea tu Mungu, Mungu ambariki kwa sababu amenisaidia. Hata kama ningekuwa ni mimi nifaa hiyo kiatu, nafikiri labda singeweza kukaa kufumulia bila huyo mzee amefumulia. Unaona sasa ni kitu ya mwenye
Zaidi ya yote ni maombi.
maombi tu. Mimi sasa tu nilikuwa ninaomba tu Mungu angenifungulia njia. Huyu mtoto amegonjeka miaka 8, mimi ni 18. Sasa unaona sasa.
Na umesema kuna miaka ngapi?
Hakuna kazi. Ako na 20 saa hii.
Kwa hivyo akigonjeka hata hakuwa amemaliza shule hata class 8.
Hakuwa amemaliza huyo wakati hiyo alikuwa anapelekwa, alipelekwa tu na mzee mwingine tulikuwa tumekaa naye na mama mwingine, vile watoto wanaweza kwenda kutahiri, na alikuwa warafiki, yani warafiki. Huyo mama akaona kweli hatukuwa na uwezo, hatukuwa na uwezo kabisa kutoka mwanzo, sijui ni nini. Lakini naomba Mungu ana sababu ya kila kitu. Mungu ana sababu ya kila kitu. Wakaendaga na wakati ya Kibaki, wakaendaga na watoto wa huyo mama, wakaendaga shule ya huyo mzee, yani mama na mzee ndio walikuwa tunaishi na hawa. Wakaendaga shule, mtoto kufikisha tu darasa tatu, klasi tatu, hapo mambo yake yakakuwa mbaya, kakuwa mbaya hapo, mambo yake ikakuwa mbaya mpaka saa hii kutetemeka. Mtoto ni choo tu anaenda, hakuna hata kusema choo inataka kwenda choo, angalau basi nimtafutie hata doa akalie, hakuna hata akalie aje na amuki nashikilia. Unaona sasa? Sasa hiyo ni kufunga. Mimi nafungaga ya makiraka hii makitambaa, kitambaa kama hizi za mazuri ndio pamba sitatoka kama mwenyewe tumbo.
Juu sasa hata pesa ya pampa itatoka wapi?
Saa hii nimemwacha mbele ya Mungu, nimemwacha kwa nyumba. Vile tu jana tulikunywa uji ndio ako. Ukienda tu mtoto ameanza kuwa hero kama hii viatu, tafanya nini? Tafanya nini? Tafanya nini?
Pole.
Sina msaidizi, sina wapi. Nikugojea Mungu mwenyewe, sina namna. Namfunga tu hiyo manguo, sababu sasa nikisema nitamuachilia nguo aende kwa nguo, sina kwa nikitupa manguo atakuwa anafaa nini?
Pole. Sasa kwa mtu yoyote atataka, unajua hata
Mimi nakata mpaka blanketi namuwekea.
na blanketi zenyewe pia huna pesa ya kununua zingine na kukula.
Nikikuja tu na hakuna. Yaani kama sasa saa ingine nikiona hiyo nguo nini hajachafua sana, kama ni mavi hajashika sana, mimi naweka kwa maji naanika basi. Hata ukianika unaona watu wanatupa mate, wanatupa mate. Sasa unashindwa hata chakula ya kukula hakuna, nini hakuna. Unaona? Mashida tupu, mimi na mashida ingine. Shida kabisa. Mimi ningeomba tu Mungu mwenye uhai anisaidie. Mungu nihurumie tu, anikumbuke tu kwa maisha nimepitia.
Atakusaidia mama, atakukumbuka, atakuhurumia.
Na siwezi kuenda kwa devil worship sababu nalala njaa. Siwezi enda kwa mganga sababu nalala njaa. Mungu uko na nguvu. Fedha na dhahabu ni za Mungu, kila kitu ni ya Mungu.
Shikilia tu hapo mama. Najua hata nikikwambia atatenda utasikia ni kama nakudanganya,
Hapana, Mungu anatenda.
lakini
Mungu anatenda. Mungu anatenda wakati wake.
kwa wakati wake atakuponya na aponye mtoto wako. Maana pia unaona sasa unalea mtoto na unazaa mtoto. Unajua kwanza kubeba mimba, kujifungua na mtoto ni mzima tena anapata mashinda zingine juu zenye hazieleweki.
Mara na unaona ni moja, badala nisaidie tena mimi ndio naenda tena Yaani
Daktari hawasemi ako na ugonjwa.
hakuna ugonjwa kwa huyo. Afadhali hata mimi walinitajia mimi ni mshipa imejikunja, lakini hapo hakuna ugonjwa.
Mm.
Mtoto saa yote ninunulie dawa, ninunulie dawa.
Okay, sawa sawa.
Hata nasikia tu nilie niondoke. Sasa akiniambia ninunulie dawa na mimi mwenyewe naumwa na hii yangu sijanunua, nashindwa nitafanya nini?
Sawa mama, itakuwa sawa. Kwa mtu anataka kukufikia anaweza kufikia kwa namba gani?
Ni 0795 0 30 27 3.
Mm. Mm. Okay. Rudia.
0795 0 30 27 3.
Mm. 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 Okay. Sawa sawa. Shukrani sana kwa kuongea. Unajua kwa hii hali pia ya kuongea, roho inakuwa pia inatulia kidogo, maana umejiongea, na pia Mungu anasikia maombi, maana ikitoka kwa mdomo inafika pia kwa tunaomba inafika pia kwa masikio ya Mungu, na Mungu atakufungulia milango, atasaidia mtoto apone na we pia upone, maana kukaa miaka 18 kama ule mama alikuwa anatoa damu alipona mama, hiyo miaka yote.
Alipona.
Hata wewe Mungu maombi yako itaguza Mungu, itafikia Mungu na upone.
Hata mimi ninakuwa na imani kabisa, hata nikipitia hayo sio mwisho ya nini, lakini najua Mungu ako na nguvu.
Mm. Mm. Okay.
Hii ni miaka 18, mtoto miaka 8, tunakaaga hata watu wanatutukanaga wanasema sisi sijui tulifanya nini, ndio Mungu hata hawasaidii sijui nini.
Mm.
Yaani sasa nikienda ukiambia mtu kwa nini unaongea mambo mingi, huyu mama ni kama amelaaniwa, ona mtoto wako kwa nyumba, yeye angalia ni kansa mguu.
Mm.
Yaani sasa hiyo kitu inakuudhi, ukienda kuuliza mtu anasema hata ndio Mungu hawezi kukusaidia wewe. Nikasema ni sawa tu.
Mwambie wenye Mungu amewasaidia na nyinyi wote mnaabudu Mungu na Mungu atajibu maombi yako.
Sasa kama hapo kunakaa iko wamama wawili walikuja, tuseme ni plot tu kama hii, ni plot, lakini mwenyewe alikuwa amejenga nyumba 4. Sasa wameweka kibanda pale, wataki kuniona hapo.
Mm.
Sasa yote wanachochea huyo mzee, huyo mzee. Na huyo mzee huwa ananiambia nikufukuse hapa, wafanye nini?
Mm.
Lakini tena hapo kwa sababu nimekusaidia sana miaka 2, hata hakuna mahali mtu aweza kusaidia miaka 2,
Mm.
ukae miaka 2 nimekusaidia.
Okay.
Au nimefanya mbaya?
Sawa.
Nikamwambia hapana, hujafanya mbaya. Naona sasa
Sawa. Mungu atasaidia, ubarikiwe na Mungu akuponye na akurudishie amani na Mungu bado anakupenda. Shukrani sana.
Ningependa tu Mungu aguse tu, mwenye ataguza tu anisaidie.
Mm.
Hata mwenye Mungu tu ataona, mwenye tu atakuwa na huruma ya Mungu anisaidie.
Mm.
Hiyo mtoto miaka 8 yako chini, mimi ndio natoa mavi, mguu ndio hii inaniuma. Sina pesa ya dawa, sina wapi, hata sasa nashindwa hata tukitoka hapo.
Mm.
Sasa hata mimi nilisema kama ni straight tutakaa. Hata kama ni kwa msituni tutakaa, sababu sina pesa hata ya kukula, sina ya dawa, sina sasa ya kukomboa inatoka wapi?
Na hii usaidizi ni kama gani?
Hata kama ningepata tu kama sasa labda ni kwa sababu labda sasa hawa nitafute daktari basi ni hii mtoto apimwe kabisa, apimwe kabisa magonjwa ile, kwa sababu vile waliniambia hakuna ugonjwa, siwezi kufa roho.
Mhm. Mm.
Mpaka ningepata pesa ningeenda skani kabisa ndani, skani ipigwe kabisa, na hata hii mguu yangu ipigwe tu skani, haijaipigwa hata picha ijulikane ni shida gani iko ndani, sijajua.
Mm. Mm. Okay.
Unajua sasa ukipiga picha wale wanasema hakuna ugonjwa, na unaona hii yangu wanasema ni msipa. Kama ni hiyo msipa, si watanyorosha, watajua tu ni msipa.
Mm. Sawa.
Unaona sasa ningepata hata ningepata mahali nitapata yani nipate kukaa, yani kufanya tu kazi hata kama ni ya kibanda, nisaidie huyu mtoto, nijisaidie kuliko kuhangaika.
Mm.
Sasa nikienda mahali na hii kinonda, wakiona nimefunga mguu wanasema ai, wewe utaweza kweli? Kwani nini?
Lakini sasa mama, unajua hata kama ni kazi ya mboga itabidi ukue mahali kwingine isipokuwa huko kwenu juu watakuharibia.
Mimi siwezi kaa hapo.
Watasema oh, usinunue mboga kwa huu mama ako na kansa.
Kwanza hivyo ndio wanafanya. Hiyo ndio shida ile iko huko kwetu ni hiyo.
Mm.
Huyo chunga ako na kansa.
Wewe chunga huyu mama ako na kansa. Sasa sijui kansa waliona wapi hiyo kansa.
Washindwe, hauna kansa mam, na mtoto wako atapona na pia we utapona.
Hata hapa iko, hata kama sio hapa kautika Naivasha hii iko mahali manyumba, huko si manyumba na pea ni kukomboa tu nakomboa.
Okay.
Kama Mungu angegusa tu mtu ataweza kunisaidia tu, anionee huruma tu, Mungu amguze, ningefurahi sana.
Okay.
Ningerushia Mungu shukrani na Mungu awabariki sana.
Aya, barikiwe. Aya. Okay.
Mungu awabariki.
Usiamke kwanza.
Oh, pole.